Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Kwa kuwa wakina mama wanaoongoza ndani ya serikali hii ya jimbo hili la Mkuranga, kama unavyoona wanafanya kazi nzuri sana, na waliwahi kunialika mimi walimu wanawake katika mkutano mkubwa sana ulifanyika hapa, na mgeni rasmi alikuwa ni mkuu wetu wa wilaya. Sasa niliwaahidi katika ile ile harakati ya Mheshimiwa Rais ya kuwataka wakina mama watumie njia nzuri zaidi ya nishati, niliwaahidi kuwanunulia majiko walimu wa shule zote za msingi na sekondari, na wenyewe wapo hapa leo. Nataka nilete ombi rasmi kwako, baada ya mfungo wa Ramadhani tukualike uweze wewe kuja kuwa mgeni wa kuwakabidhi wakina mama wale majiko yale. Hilo la kwanza. Lakini la pili, pale nje umeonyeshwa kazi nzuri inayofanywa na serikali inayohusu huduma za afya, na kuna kitu kinaitwa mfuko wa afya ya jamii CHF, shilingi 30,000. Ngoja nikuoneshe namna ambavyo ni changamoto. Ngoja tuone wakina mama wangapi walioko katika ukumbi huu wenye hiyo bima ya afya CHF, ukiacha watumishi wa serikali, nataka wale wa kawaida waliotoka vijijini kwetu Kisiju, Mkamba, Shungubweni na Mkuranga, kwa maana ya tarafa hii ya Mkuranga, vijiji vyote Mlamleni, wapi na kwingine, Kazore, wanyoshe mikono wale wakina mama wa kawaida wenye zile bima za afya, wanyoshe. Nyosheni hata kama ni wachache, msiogope, sio watumishi wa serikali, nataka wale wa kawaida. Nimeona kuna walimu wamenyosha, nataka wa kawaida. 1 2 3 4 5 6 7 8. Asante sana. Na mkuu wa wilaya naye amenyosha pia vile vile na mkurugenzi amenyosha pia. Haya, wale ambao hawana kabisa wanyoshe mikono. Kwa hivyo unaweza ukaona, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti, kwa heshima kubwa na taadhima, wale ambao hawana walioko katika ukumbi huu ninawalipia hii leo, wakiondoka hapa waondoke na vipande vyao vya bima ya afya.
Katika kuleta mabadiliko ya usawa wa kijinsia, tunahimiza matumizi ya teknolojia mbalimbali za kisiasa ambazo zikitumika vizuri katika masuala ya kiuchumi, kijamii, kisiasa na hata kiutamaduni, kwa kuchukua tamaduni zilizo nzuri zenye kuleta maendeleo kwa jamii, lakini pia zenye kulinda heshima ya nchi yetu, bila ya kusahau mila na silka na desturi za nchi yetu. Ndugu wananchi, wengi wa wilaya ya Mkuranga wanajishughulisha na kilimo cha korosho, mhogo, matunda, uvuvi. Tunahimizwa kwamba tutumie teknolojia hii ya kisasa ili kukuza lakini pia kupata maarifa na habari mbalimbali za uzalishaji mali na masoko.